Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya ujumbe. Ujumbe huu ameuandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ujumbe huu baada ya Zuchu kuandika, Juma Lokole naye amekuja kutia neno. Ujumbe kwa aliyosoma Cuba unaweza kuelewa kwa uharaka zaidi nini Zuchu alikuwa anamaanisha. Zuhura alianza kwa kusema kwamba kuna inzi kaingia chumbani kwangu, yaani kashakua shakua, too much comfortable, mpaka anaruka ruka mbele ya uso wangu, ama zake ama zangu. Akaweka emoji fulani hivi ya makasiriko. Nikimkamata atahadisia inzi wenzake, sipendi inzi. Kuna inzi ameingia chumbani kwa Zuchu. Kwa waliosoma Cuba watakuwa wameelewa Zuchu anamaanisha nini. Inzi huyo bana amemdharau Zuchu mpaka anaruka mbele ya uso wake. Sasa baada ya ujumbe huu Zuhura kuweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat, Juma Lokole yeye amekuja akauposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, akaweka emoji za kucheka sana, akasema kwamba wakubwa tumeelewa, kisha akaweka emoji za kucheka. Wakubwa wameshaelewa Zuchu alikuwa anamaanisha nini. Ujumbe huu ni maalum kabisa kwa Tanasha Donna Oketch kwamba kuna inzi ameingia chumbani kwake, anarukaruka mbele ya Zuhura. Zuchu anakuambia hapendi inzi, ama zake ama zangu. Yani akikamatwa inzi huyo ni ama zake ama zake, ataenda kuwahadisia inzi wenzake. Zuchu anakuambia akikamata inzi hiyo inzi ataenda kuhadisia inzi wenzake kwa sababu hapendi inzi. Lakini maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuhura kuweza kuandika ujumbe huo kabisa maalum kwenda kwa mtu fulani hivi. Waliosoma Cuba, kodi hiyo ni nyepesi sana kwao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani umeolewa jamani? Kaweka emoji za kucheka. E Mwenyezi, mwenye inzi, lo, we mwenye inzi, kwani umeolewa? Lakini huyu akamtagi Juma Lokole akasema chezea bosi wangu wewe, akaweka emoji za kucheka. Ama amna inzi kazidi anachonga sana. Naambiwa inzi imezidi inaongea sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Zuchu kwa kudeka sasa hivi inzi ndio wakuja kutushtakia sisi eti. Lakini huyu hapa hujaelewa nini amemaanisha, nyamaza wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba cha peke yako kaburi tu, acha ashe dudu kwani ina alama. Unaambiwa cha peke yako ni kaburi tu, au ukachonge sanamu uishi nayo ndani, hilo ndio inaweza kuwa la peke yako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu angedili na mziki wake basi mengine aachane nayo kabisa. Zuchu, dili na mziki wako, haya mengine achana nayo kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba za kwako huyu mwingine ni wa kwenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimelia sana kuitwa inzi. Nimelia sana kuitwa inzi mimi jamani. Lakini ngoja nijiandae kuingia live ya Home Girl. Mie Mnyakyusa hatuna mbambamba kabisa. Siuandike tu inzi maana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio comfortable, ni comfortable. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inzi haondoki bila kusafisha uchafu. Inzi haondoki bila kusafisha uchafu au kitibu kidonda. Akaweka emoji za kufyonza, safisha mbali mbali uchafu huo wa inzi, peleka nje kabisa, hautamwona inzi huyo. Lakini ukiwa na pesa raha sana. Hivi imagine nami siku nagombaniwa na inzi kama hizi. Akaweka emoji za kucheka, da, acha nizitafute, maana hapa na miezi mitatu sijui chuki ya mwanamke, maisha haya jamani.
Lakini Zuchu anaweza kupigana kisa Diamond Platnumz. Lakini huyo akamtagi official Zuchu akasema wewe king'ang'anizi, Tanasha sio level yako, amekuzidi kila kitu, tulia tu. Hii lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inzi huyo ni Tanasha au Gigi huyo. Lakini huyu hapa we misondo. Lakini ni kiufupi inzi ameyatimba. Naambiwa kiufupi inzi ameyatimba, ameyakanyaga. Sisi ndo komando kipenzi. Inzi ameshajichanganya, ameshajikuta kwenye kambi ya jeshi. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.